ATAPE Kihonda Net Event, ATAPE Kihonda Net Event, Pe Kihonda Event. Habari za jioni. Hamjambo. Hamjambo. Ya leo, jioni hii ya leo ni jioni ambayo Mungu wetu ametupatia tena katika maeneo kadha wa kadha ili tuweze kusikiliza mapenzi yake. Documentary iliyomalizika muda sio mrefu imetufanya kutafakari sana juu ya maisha tuliyo nayo. Lolote linaweza kutokea kwako, linaweza kutokea kwangu. Hayo ndiyo maisha katika dunia hii, na nyayo za matumaini zinakuja kwetu kukutia moyo kwa maelekezo yaliyosikika, vile Bwana atakavyokujalia akutumie kupeleka matumaini kwa familia hiyo. Mungu akubariki sana, na amani ya Bwana iwe nasi. Mtaa wa Buhima, Mchungaji Astariko Mahendeka, mtaa wa Buhima huo. Huyu ni mchungaji wa kanisa la Uamsho eneo la Igala kule Ruhusi. Huyu mtumishi wa Bwana ametoa jenereta kuhakikisha kile kituo kinapokea matangazo bila kusita. Mungu akubariki sana mchungaji. Asante kwa kubariki kazi ya Bwana kwa jenereta ulioitoa. Taarifa hii imekuja kutoka kwa mchungaji Pastor Makemo kutoka kule Nansio. Bwana wabariki sana pale na katika vituo mbalimbali ambavyo taarifa zenu zinatufikia. Kutoka katika kanisa la Itugo Kilosa, Mwinjilisti Shukurani Peter katika mtaa huu wa Makwambe, kuna habari njema. Kanisa hilo lina vituo 12, lakini vituo vitano katika hivyo vituo wameweza kutegemeza ambao sio waumini wa Adventista wa Sabato. Vituo vitano. Mungu awabariki sana watu wa Mungu kule. Na bila kusahau aliyetoa na ukumbi kabisa ambaye sio Mwadventista, jina maarufu la Chikoti, ambaye anaendelea kupokea matangazo hayo katika kituo cha nyumbani mwako, si Mwadventista. Na Mungu akubariki sana na wote ambao wanaketi kusikiliza Nyayo za Matumaini. Mtaa wa Nyarutembo kule West Tanzania Conference, hapa kuna taarifa kutoka kwa mchungaji wa AICT. Yeye pia ametoa jenereta. Huyu mchungaji Francisco Charles Izengo ametupatia taarifa hizo. Mungu akubariki sana mchungaji ambaye sio Mwadventista lakini ameendelea kutoa vifaa kwa ajili ya mikutano hii. Akujalie na akubariki kwa kazi kubwa na njema unayoifanya. Toka kule kwa Musa Milangasi. Huyu Musa Milangasi ni sio Mwadventista lakini ni taarifa kutoka kwa kanisa la Waadventista Sabato kule Gairo. Gairo yuko katika mkoa wa Morogoro na ni mwinjilisti Johannes Ilioba. Huyu ananipatia taarifa mimi na wewe kwa mtu anayeitwa Musa Milangasi. Yeye ametoa umeme bure na watu zaidi ya kutanika wakisikiliza. Bwana awabariki sana. Kanisa la Waadventista Sabato kule Riverside wana vituo vinne, na katika vile vituo vinne kimoja ni kile cha Sober House. Wale watu ambao wako pale ambao Mungu anawapa matumaini na wasalimu kwa jina la Bwana. Na hiyo kituo kina watu wanaosikiliza zaidi ya 120. Mungu awabariki sana mkiwa katika kile kituo cha Sober House. Mungu awapatie nyayo za matumaini. Hiyo ni taarifa kutoka kwa mwinjilisti Mjema. Kanisa la Buzwagi kule lina vituo viwili Na katika hivyo ambaye ni mshiriki ametoa vifaa vyote kwenye kituo, lakini bado akatoa na kiwanja kwa ajili ujenzi wa nyumba ya ibada, na bado ametoa vifaa vya ujenzi na tayari amekwisha leta matofali. Mungu ambariki sana huyo mtumishi wa Bwana kutoka pale Kahama Central SDA Church. Kule DRC Congo, Kivu Field, hapa kuna redio inaitwa Rwese FM Radio. Hii ni sauti ya matumaini. Maelfu wanabarikiwa sana. Bwana awabariki sana katika chombo hicho ambacho kinaunganika na mikutano hii ya Nyayo za Matumaini. Mama Elvirina ambaye ana miaka 70, huyu ni bibi huyu, na mjukuu wake ambaye anaitwa Egra, ni mkazi wa mtaa wa Tumbugwe Juu. Yeye na mjukuu wake wamepokea habari za Nyayo za Matumaini. Wakati wanatiwa moyo kwa ajili ya ubatizo, akasema ngoja nikatafute hela kwanza, maana nisipata hela kwa ajili ya ubatizo. Ndiposa mchungaji akamwambia ubatizo ni bure, bibi na mjukuu wako Mungu amekupatia matumaini na ubatizo ni bure, na akujalie katika ubatizo unaofuata. Akujalie katika ubatizo unaofuata. Jioni hii ya leo Mungu wetu ametujalia kuwa na jioni ya pekee ambayo ana ujumbe wa pekee kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Leo ni sehemu ya kwanza na kesho ni sehemu ya pili. Usisahau, kwa sababu ujumbe wa leo unaenda kuunganika na ujumbe wa kesho. Na ujumbe wa leo una kichwa kinachosema Nyayo katika makabidhiano. Kuna makabidhiano, na ni vizuri uelewe kuna makabidhiano yanafanyika. Ofisi nyingi zinafanya makabidhiano. Viongozi wa vyama vya kisiasa, viongozi wa serikali za nchi, viongozi katika maeneo mbalimbali wanakabidhiana. Hata kwenye familia, huyu akitoka anakabidhi mwingine, anamkabidhi mke wake, anamkabidhi mume wake, kazi fulani nilifanya mpaka hapa, imeishia hapa, nenda ufanye, kuna jukumu hili na lile. Lakini hii leo sio ile ya kusema hapa na hapa, hapana. Ila kuna makabidhiano ambayo ni ya jumla kabisa na yametimia, makabidhiano ya pekee yanayoletwa na Nyayo za Matumaini. Jioni hii nikukaribishe ukiwa hapo nyumbani, ukiwa hapo kwenye ukumbi, ukiwa hapo kanisani, ukiwa barabarani, hebu pata nafasi kwa dakika moja tu, zungumza na Mungu wetu katika sala, alafu tuendelee kusikiliza neno lake. Tuombe. Asante Mungu wetu jioni hii kwa neno lako unalokwenda kutujulisha sisi watoto wako, Nyayo za makabidhiano. Tubariki kwa neno hili na tujalie kuitikia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Nyayo katika makabidhiano. Fungua pamoja nami katika Walawi sura ya 16. Sura hii ya 16 ambayo inaelekea kufika mwisho wake, inatuachia nyayo zikifanya makabidhiano. Katika Walawi sura ya 16 na ule mstari wa 20 hata 22, na hapa nina nukuu, nasoma kama ilivyoandikwa. Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai, na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi.
Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Hii ni nyayo katika makabidhiano. Mungu alimwambia, mwambie Haruni na kila kuhani atakayefuata kuhani mkuu, baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za watu, kwa ajili ya patakatifu, kwa ajili ya madhabahu, kitakachofuata ni hiki: atatoka, ataenda katika lango, yule mbuzi aliyeachwa hai. Kumbuka kuhani mkuu alichukua ng'ombe, alafu alichukua kondoo kwa ajili ya upatanisho yeye na familia yake. Ng'ombe alichinjwa na ile damu alikuja nayo mpaka kwenye kiti cha rehema na kwenye sanduku la agano, akanyunyiza mara saba mashariki, halafu na mbele ya sanduku la agano, kiti cha rehema. Lakini pia alichinja yule kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa. Hii ilikuwa ni kwa ajili yake, mke wake na watoto wake. Lakini pia katika mkutano taifa zima alichukua mbuzi wawili, halafu na kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa, halafu mbuzi mmoja, maana alipiga kura katika wale mbuzi wawili, mmoja aliangukiwa kura ya sadaka ya dhambi kwa ajili ya taifa la Israeli, ndiye aliyemchinja na akachukua damu ili afanye upatanisho tulivyoona jana. Lakini sasa ameshamaliza kwa ile upatanisho pale, damu imefika kwenye kiti cha rehema na imeunganisha hao wote, imekutanisha haya hivyo tulivyoona jana. Baada ya kumaliza na jibu la Mungu limeshatoka kupitia yule kerubi upande wa kulia, ama Urimu na Thumimu. Ndiposa sasa angalia kicho kinafanyika. Ndipo anatoka katika hema ile, chumba cha kwanza na chumba cha pili. Kumbuka ni holi sasa, maana pazia limeondolewa. Anavuka birika la kuogea, anavuka madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa pale kwenye lango la kuingia kwenye ua wa mkutania, ndipo alikuwa yule mbuzi aliye hai alikoachwa. Kwa hiyo akifika pale kuhani, kwa mujibu wa kitabu cha Walawi sura ya 16 na mstari wa 20 hadi 22, anasema akifika kwa yule mbuzi aliye hai aweke mikono yake yote miwili na aungame mambo matatu. Sikiliza, moja, aungame uovu wote wa wana wa Israeli. Mbili, aungame makosa yote ya wana wa Israeli. Tatu, aungame dhambi yote ya wana wa Israeli. Halafu ndipo sasa yule mbuzi aliye hai aliyebeba sasa maungamo ya taifa zima, anawekwa mtu anayuko maalum aliyoandaliwa, anampeleka jangwani mara pasipokuwa na watu, anaachwa huko. Usikose kesho, lakini rudi kwanza hapa. Ni nini alichokuwa anasema Mungu? Kwanza ametaja mambo matatu. Moja, uovu. Hilo neno linalotafsiriwa uovu, neno la Kiebrania inaitwa avon. Ndio hilo unaoliona hapo. Hebrew word inaitwa avon, lakini Wayunani wao wanaita neno anomia. Avon kwa Kiebrania, anomia kwa Kiyunani. Kwa hiyo utaliona Agano la Kale na Agano Jipya, maneno hayo mawili ndio yanayotumika yenye maana hiyo. Iko maana kadha wa kadha, lakini hizi tatu ninahitaji uzione ambazo Biblia inazimulika kama uovu atakaoungama juu ya yule mbuzi aliye hai. Sasa nini maana ya uovu? Hilo neno maana yake utaona, utasikia Waingereza wanasema iniquity. Unaposikia iniquity, unasikia hilo neno kwa Kiingereza, utaliona neno iniquity. Lakini wakati huo huo utaona imetajwa pia, Daniel ametaja uovu, ametaja makosa, ametaja dhambi. Utaliona hilo neno hilo hilo avoni katika Danieli 9 mstari wa 5. Unaona pia waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 4 pia anasema atendaye dhambi ni afanya uasi. Hiyo neno afanya atendaye dhambi, hilo neno atendaye dhambi unaliona hapo linatajwa. Na hiyo anomia, kwa sababu dhambi ni uasi, ile neno ni anomia.
Hiyo inamaanisha nini basi? Anomia na avon inamaanisha kupinda, pindika, yani sio kitu kilichonyooka, kimejipinda. Lakini inamaanisha pia potovu, kitu kilichopotoka kinaitwa avon, inaitwa anomia. Lakini kitu kikaidi, mtu anayekaidi yuko kwenye kundi la jina hilo. Lakini pia ina maana isiyofuata sheria. Ndio maana kwa Kiyunani anomia ni maneno mawili, moja ni alfa, alafu ndio inakuja neno nomos. Kwa hiyo sasa inaitwa, ikiunganishwa inakuwa anomia. Ile a alfa kwa Kiyunani ikishatangulia neno inakuwa kinyume, against. Kwa hiyo nasema ni against, kinyume na sheria, kwa sababu norms ni sheria. Kiswahili ndio ameishia tu kwamba dhambi ni uasi, lakini neno la Kiyunani haliishii tu dhambi ni uasi, linasema dhambi ni uasi wa sheria. Anomia, against norms, against the law, yani ni kinyume na sheria, kutokuwa na sheria. Kwa hiyo avon ama anomia ni kutoishi, ni kutotenda sawasawa na sheria. Kwa hiyo ametenda tofauti na ilichotamkwa na Mungu kisitendeke. Kwa hiyo anasema ungama dhambi zinazotendwa kwa kuvunja sheria, hiyo inaitwa uovu. Lakini jambo la tatu, la pili amesema ungame makosa. Hilo neno makosa ndio inaitwa pesha. Pesha neno la Kiebrania, pesha ndio unaliona pale, lakini Kiyunani wanaita parakoe. Pesha na parakoe ndio unayaona hapa yametajwa. Waingereza wanatumia neno transgression ama unasikia disobedience. Hayo maneno kutotii, transgression, disobedience ni pesha ama parakoe. Na parakoe ni maneno mawili yameungana pia, akouo na para. Sasa inakukua para, maana yake ukisikia amepita pale roundabout ama ameenda roundabout, maana yake kituo kiko hapa, alafu unazunguka zako, badala ya kupita hapa unaenda pembeni, para. Lakini akoe maana yake ni kusikia. Sasa alipaswa asikie hapo katikati, asikie vizuri, lakini yeye badala ya kusikia anakuepesha sikio, anaenda roundabout, anapita pembeni. Hiyo ndio nasikia ameenda parakoe, na hiyo ndio tafsiri yake. Nini maana yake? Kutokutii. Ameweka pamba kwenye masikio akijua anataka asisikie. Maana Wayunani wakisikia akoa, maana yake ni kusikia kwa kutii, sio tu kusikia, ni kwa kutii. Ndio maana nasikia Waingereza wanatafsiri disobedience. Wanataja hilo neno pale. Kwa hivyo hiyo pesha na hiyo parakoe ni kutokutii. Na unaangalia pale nini maana yake? Vunja kwa makusudi, kutosikia kwa makusudi, kutotii kwa makusudi, angusha utawala, kataa maadili. Kwa hiyo walipokuwa pale nasema si walivunje, wamevunja sheria. Lile neno avoni na lile neno anomia, maana yake wamekataa maadili. Walipokataa sheria ya Bwana wamekataa maadili, na kukataa kwao sio kwa bahati mbaya, wamefanya kwa makusudi. Anajua kabisa njia ni hii hapa, ameacha, ameenda huku. Ipesha pesha inasogeza karibu, kwa maana hii ya kwamba mtu anaamua kabisa kufata mapenzi yake na kukataa alichosema Bwana. Haruni, nenda ungame dhambi walizotenda, yale makosa waliotenda yapi? Walifanya wakijua Mungu nimekataa, na wao wakafanya. Pesha parakoe, dhambi za kutenda ukijua, bado kuhani anakwenda kuziungama. Ile ya kwanza unakwepa, lakini hii ni ile umekusudi, unafahamu ukweli lakini unaamua kutenda tofauti na ukweli. Pesha parakoe. Lakini ametaja jambo la tatu, anaita na dhambi zao zote. Sasa hilo neno Waebrania wenyewe wanaita hatat. Neno hatat unaoliona pale ama hamaritia, unaiona pale ni alfa, lakini ina kofia kwa juu. Ile wanaitwa Yunani ni rough breathing mark, yani ni ile ukitaja herufi ikiwa na ile kama mkono wa kushoto hivi juu yake, maana yake weka herufi H kwenye kutamka, ndio maana ukiliandika inakuwa hamaritia. Sasa hili neno hatat na hamaritia inamaanisha nini? Basi unaona mafungu hayo imelitaja pale, maana yake kosa shabaha. Sio kosa shabaha kwa maana ya kwamba umeamua Kwamba haujui lina maana mbili hilo neno. Yaani shabaha hilo pale unaambiwa lenga basi, kama uko kwenye mazoezi ya kulenga shabaha, unaambia shabaha hapa, hiyo ndio target, piga hapo kwenye shabaha, na alafu ukakosa. Lakini hilo neno hapo halimaanishi umekosa kwa bahati mbaya, maana yake umechagua kutopiga kwenye shabaha. Yaani umeamua kwa hiari, deliberately, yani umeamua kwa hiari, badala ya upige kwenye shabaha umepiga kwingine. Yaani anachokieleza hayo maneno inamaanisha ya kwamba umekosa shabaha, umekosa njia, na kwa sababu hiyo umeahirisha, hautaki uwajibike, na umeamua kufanya hivyo. Na hilo neno hilo hilo linamaanisha sio tu umekosa njia, sio tu umekosa shabaha, kwa kutotembea pale, kwa kutolenga kwenye ile shabaha, umepoteza nafsi yako. Ndio unaona Yesu anaeleza mtu atatoa nini kwa ajili ya nafsi yake. Yaani dhambi inafanya upoteze, sio hela, sio upoteze labda mfagio, sio kama umepoteza sijui kitu gani. Yaani hiyo maana yake inakufanya upoteze nafsi yako mwenyewe. Hatat, hilo neno hamaritia, mtu anapoteza nafsi yake. Heri ungelipoteza fedha kwa sababu utaitafuta tena, lakini kupoteza nafsi. Ndio maana Mungu anasema mwambie Haruni haungame dhambi, haungame maovu, haungame makosa. Ina maana dhambi za kujua, dhambi za kutokujua, dhambi za makusudi, dhambi zilizowafanya wapoteze nafsi zao. Ungama juu ya yule mnyama ambaye ni mbuzi aliye hai. Na Biblia inamtaja ni mbuzi wa Azazeli. Mwacha tu, utakuja kumwangalia vizuri kadri inavyofuata. Sasa angalia nini alikuwa anafanya. Kauli ya mbingu ni nini? Kauli ya mbingu ni hii. Kumbe baada ya yote aliyokuwa anafanya kuhani pale hekaluni pale, kilichokuwa kinafanyika ni hiki. Naomba usikilize vizuri. Siku ya upatanisho, tarehe 10 ya mwezi wa 7 wa kalenda ya Kiebrania, ama tarehe 22 Oktoba katika kalenda ya sasa tunayotumia Gregorian calendar. Hii alikuwa anafanyaje basi? Alikuwa anafanya makabidhiano. Naomba usikilize vizuri hapa. Moja, upatanisho ni kukabidhi mwanadamu kwa Mungu. Kabidhi mwanadamu kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kuhani alipokuwa anasogea mbele za kiti cha rehema, kumbuka amebeba damu za wote waliomwamini, kwa damu yake wako ndani yake. Kwa hiyo anapokuja mbele za kiti cha rehema juu ya sanduku la agano, anakwenda kukabidhi wanadamu wote waliotubu. Anakabidhi kwa Mungu. Nisikize vizuri, ni muhimu sana nilieleze hilo. Jambo la pili, alikuwa anakabidhi mwanadamu kwa sheria ya Mungu, kwa sababu sanduku la agano lina sheria. Kwa hiyo kuwaleta na ile damu ikagusa kwenye ile sheria, maana yake na wakabidhi kwa sheria. Takuja kuieleza vizuri sasa hivi muda sio mrefu. Na wakabidhi kwa sheria ya Bwana. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba walikuwa hawapatani na sheria. Ndio maana Avon, ndio maana Hamaritia, ndio maana Hatati, ndio maana ya maneno yote ya Parakoe, walikuwa wametenda kinyume na sheria, walifarakana na Mungu moja. Ndio maana na wakabidhi kwa Bwana na warudisha tena kwa Bwana. Lakini jambo la pili, walifarakana na sheria, ndio maana waliikanyaga, wakafanya roundabout, wakaizunguka, badala ya kulenga shabaha wakapiga kwingine. Sasa upatanisho unawakabidhi kwa sheria, maana yake inawaunganisha tena wawe na uhusiano, inawakabidhi pale. Sikiliza jambo hili. Katika haya mawili, kuwakabidhi kwa Mungu, kuwakabidhi kwa sheria, wanakuwa na uhusiano mzuri na sheria ya Mungu. Wakishakuwa na uhusiano mzuri na sheria ya Mungu, sio washtakiwa tena, ni wale ambao wametakaswa, wala waliobadilishwa tabia zao za maadili, wametakaswa. Kwa hiyo hawana shida tena na sheria, maana sasa ni marafiki. Sheria iko ndani ya mioyo yao, na lakini pia Bwana yuko ndani yao. Kwa hiyo kuhani akishamaliza jambo hilo, wote walioungama, wote waliotubu, wote waliomwamini Yesu wakabatizwa kwa mujibu wa kauli ya Yesu ya Marko 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Kwa hivyo kuhani anachokifanya, anaacha wanadamu hapo, anawabakiza hapo. Kwa hiyo makabidhiano ya kwanza ya siku ya upatanisho ni kukabidhi mwanadamu mikononi mwa Mungu. Yule aliyeungama, yule aliyetubu, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa sheria yake, maana tayari sasa ameachwa pale. Sasa angalia jambo la tatu linalofanyika hapa. Ilikuwa ni makabidhiano, anakabidhi dhambi kwa kuhani. Hii ni habari ya ajabu sana. Kuhani anapofanya ile huduma mbele za kiti cha enzi pale, anapofanya ile huduma katika kiti cha enzi pale, kwa kiti cha rehema ambacho kuna sanduku la agano, alichokuwa nakifanya, anaikabidhi dhambi kwa kuhani. Hapa naomba usikize vizuri, sikiliza vizuri. Akishakabidhi watu waliotoa maisha yao kwa Mwokozi ambaye ni kuhani mkuu, wakishakabidhiwa, kinachofanyika, dhambi yao ambayo ni damu ile, imegusa kiti cha rehema, imegusa sanduku la agano, na kitendo hicho wamebaki pale, wamesuruhishwa, wametakaswa. Lakini kitendo hicho cha kuigusisha pale na kwenye kiti cha rehema pamoja na sanduku la agano, ilikuwa sasa ni kutoa dhambi pale mbele za Baba kwenye kiti cha rehema, kwenye sanduku la agano. Sasa inakuja katika maisha ya kuhani mkuu. Ngoja nikutofautishe kidogo hapa. Wakati kuhani mkuu anapochinja yule mbuzi ili aje aanze huduma ile, amekuja na damu. Ile damu anayokuja nayo ni ili iende pale kwenye ikulu, lakini haijaingia kwake. Naomba usikilize kidogo hapa. Kuna kitu kinachofanyika. Ina dhambi sasa ikishafika pale, alikuwa ailete dhambi waliongama mbele za Baba, lakini ikishafika pale, kitendo cha kupokelewa wanadamu walioungama, wale waliotubu, waliomwamini Yesu, waliobatizwa, ndiposa ile dhambi sasa inatoka hapo mbele za Baba kwenye kiti cha rehema, inakwenda katika maisha ya kuhani mkuu. Sasa sikiliza sasa hapa. Kuhani mkuu anatoka, anapotoka pale dhambi imetoka hapo, haipo tena dhambi. Ndiposa anakuja, ila wadhambi waliosamehewa, waliotakaswa, wamebaki pale, hawana dhambi tena. Nisikilize ndugu zangu, ndio maana nawaambia habari njema jioni ya leo. Dhambi zote ambazo watu wa Mungu waliwahi kutenda kwa sababu ya adui wa roho zetu, kwamba ni majambazi, kwamba ni wauaji, kwamba sijui walizulumu, kwamba walikuwa ni wachawi, kwamba walikuwa ni watu gani, yani ikishafika pale, kinachofanyika wewe ukiachwa pale unakuwa mweupe, usiye na hatia, usiye na dhambi, na kila dhambi, kila kosa, kila uovu kwako vinatoweka. Utakapoenda mbinguni hautakuta dhambi yoyote kwenye kumbukumbu ya vitabu vya mbinguni. Hutakuta kosa, dhambi, uovu wowote. Ndio maana nakueleza jioni ya leo, usiteswe na hatia kwa sababu ya dhambi ulizofanya, kwa sababu ya makosa. Hata kama ulikuwa unaroga, mbinguni hiyo sinema utaikuta. Unapomwamini Yesu, kila rekodi inayohusu uovu vinafutwa, kila kitu kinafutwa. Na sasa anakabidhi kuhani, anakuja akiwa ana dhambi sasa ya dunia nzima. Na usisahau huyu ni kuhani Yesu Kristo, ana dhambi sasa ya dunia nzima. Ndiposa anaenda kwa yule mbuzi aliye hai wa Azazeli. Akifika kwa yule mbuzi wa Azazeli, sasa anaweka mikono juu ya yule mbuzi wa Azazeli, anaungama dhambi, anaungama makosa, anaungama maovu yote ya taifa la Israeli. Kwa maana ipi? Anaungama maovu yote ya taifa la Israeli ya kiroho, taifa la Mungu, kanisa la Bwana, waumini wote waliomwambia Yesu, chukua maisha yangu, dhambi zote. Safari hii Yesu anakabidhi kwa Azazeli. Hapa ni makabidhiano.
Moja, anakabidhi wote waliotubu, walioungama kwa kafara ya Yesu. Na Yesu anapokuja hapa anamkabidhi Mungu wote walio ndani yake. Na wanapokabidhiwa kwa Bwana hawana tena hatia, wamesafishwa, kana kwamba hawajawahi kuzaliwa katika dunia ya dhambi, kana kwamba hawajawahi kutenda maisha ya dhambi. Wanabaki mbele za Bwana. Bwana unakabidhiwa pale, yaani wewe unabaki pale. Anachotoka nacho kuhani mkuu sio wewe ulioungama na kutubu. Sasa anakuja na dhambi zako na za kwangu zinazotoka mbele za kiti cha rehema, mbele za sanduku la agano. Sasa hizo dhambi zote ziliingia hekaluni kupitia toba na maungamo ya dhambi tunayoyafanya na kubatizwa kwa jina la Yesu. Kuhani anazikuchukua, anaingia sasa kufanya utakaso mbele za Baba. Zikishafika pale zinasamehewa, tunasafishwa, halafu zinarudi kwa kuhani. Kuhani anazo, ndiye sasa anatoka hekaluni. Anapotoka patakatifu, maana yake njia yote iko pitia dhambi. Ilipita kwenye madhabahu, ikapita kwenye pazia, ikapita kwenye sanduku la agano, ikapita hapo kwenye kiti cha rehema. Ikifika hapo, ikitoka hapo inarudi kwa kuhani mkuu. Yaani hapo imetoka hatua hizo zote, imefutwa kabisa, imeng'arishwa kabisa, watu tu ndo wamebaki hapo. Ila ili dhambi sasa Yesu anakuja anaweka juu ya mikono yake anaweka juu ya yule mnyama wa mbuzi wa Azazeli, kisha anaungama dhambi, anaungama maovu, anaungama makosa yote. Sasa angalia lile zoezi ndio lile ambalo walikuwa wanafanya kwa Walawi sura ya kwanza, Walawi sura ya pili, Walawi sura ya tatu, Walawi sura ya nne. Ina maana mtu yote akifanya dhambi alikuwa anakuja na mnyama, alafu anaungama, ameweka mikono yake. Kama alikuwa amefanya dhambi, alisema uongo, alimwibia mtu, alimsengenya, alifanya hiki na kile, yani anaungama, ameegemea kabisa kwenye kichwa cha yule mnyama. Sasa hali hii anayefanya hivyo ni kuhani mkuu, na afanye kwa ajili ya dhambi yake, ni dhambi ya taifa la Israeli. Na kwa sababu hiyo ndiye tu ana dhambi sasa, ndiye tu peke yake aliye na dhambi. Na kwa sababu hiyo jioni hii ya leo akienda pale anaweka kila kitu pale, anaweka kila kitu, anaweka kila kitu. Na kwa sababu hiyo anapoweka kila kitu pale, hii akifika hapo kila kitu ameweka hapo, dhambi zote anazo yeye. Anapoungama juu ya kile kichwa cha mbuzi wa Azazeli, dhambi zote zinatoka kwake zinaenda kwa mbuzi wa Azazeli. Dhambi ya kwangu niliyoungama na kubatizwa, dhambi ya kwako unaoungama na kubatizwa, dhambi ya kila mwanadamu atakayesikia akachukua hatua akamkumbatia Yesu akajisalimisha kwake, hiyo dhambi itaenda kwa mlorongo huo, na mwisho utakabidhiwa kwa Baba kwenye sanduku la agano na kiti cha rehema. Alafu dhambi yako ile iko kwake, halafu ndiye pekee anaileta nje, anamwekea juu yule mbuzi wa Azazeli. Na akishafanya hapo, maana yake pale ndipo dhambi inakabidhiwa kwa umilele. Sikiliza vizuri, na ngoja niwaambie ndugu zangu, kwa nini niwaambia kwamba dini yoyote isiyo na Yesu ni dini hewa. Dhehebu lolote lisilo na Yesu ni dhehebu hewa. Imani yoyote isiyo na Yesu ni imani hewa. Maana mwenye uwezo wa kuhamisha dhambi ya mwanadamu kutoka moyoni mwake, kutoka kwenye akili zake, kutoka kwenye maisha yake na kuipeleka hekaluni katika patakatifu pa mbinguni ni Yesu pekee, kwa kafara yake juu ya mlima wa Kalvari. Na kwa wote wanaoungama ndiyo anayewachukulia dhambi zao, ndiyo tu inafanyika kuhamishwa. Wewe ukiungama na kutubu, unamkabidhi Yesu dhambi, Yesu anaipeleka pale, anakukabidhi wewe kwa Baba, anakukabidhi wewe kwa sheria, anakukabidhi wewe kwa rehema. Kisha dhambi yako uliyoungama, dhambi yangu niliyotubu, inarudi kwa Yesu, na Yesu ndiye tu mwenye uwezo wa kuipeleka kwa Azazeli. Fika kwa Azazeli, Azazeli, chukua uovu, chukua dhambi, chukua makosa ya wote walioamini jina langu.
Hii ndio habari njema, makabidhiano yanafanyika. Kwa hiyo kupitia hapo kazi ya kuhani, Yesu anakabidhi dhambi kwa Azazeli. Hapo ndipo mambo mawili yanafanyika. Sikiliza, anapokabidhi dhambi, amechofanya ni nini? Amekabidhi uovu, uasi, makosa na wote ambao hawakuungama. Maana yake ni hivi, kumbuka wao tayari wako nyuma ya Azazeli. Kwa kuwa hawakumpa, maana yake moja kwa moja wana Azazeli. Ila wote walioungama na kutubu, sasa dhambi hizo zinarudishwa kwa Azazeli, zinawekwa kwa Azazeli, anapokea, anakabidhiwa. Na mwisho ndipo unasikia wenye haki wameokolewa. Kisikia ataokoka ni hicho. Mwenye haki sasa ameokolewa, na dhambi zote za walioungama na kutubu zimerudishwa kwa Azazeli ambaye ni shetani. Sasa baada, nisikize vizuri sasa, baada ya Waisraeli kuokolewa, Mungu aliwapa sheria. Kurudisha nyuma kidogo. Mungu alipookoa Israeli katika nchi ya Misri, aliwaokoa kwa kafara. Chukua damu iweke kwenye miimo ya milango. Ikaitwa hiyo ni siku ya Pasaka, ndio ikawa mwanzo wa kuhesabu tarehe na miezi na mwaka kwa kalenda ya kiokovu ya Kiebrania. Ilianza na damu. Israeli waliokolewa kwa kafara, yani Pasaka. Na kurudisha ile masomo tulikopita. Walipofika mlima wa Horeb, nisikilize vizuri, wakakabidhiwa sheria. Sikiliza vizuri, waliokolewa na ile Pasaka, neema. Walipofika Horeb wakakabidhiwa sheria. Ndio maana Mungu alimwambia Musa akasema, na kutuma uende Misri, utakapowatoa, ishara ya kwamba ni mimi nimekutuma, tutakutana katika mlima wa Sinai. Na ni kwenye mlima wa Sinai ndipo Mungu alikuwa anatakasa taifa. Ndio maana akasema ile Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili, waambie wana wa Israeli, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Na ndipo mchakato wa kuwatakasa ukawekwa kuanzia Kutoka 25 mpaka Kutoka 40, vile atakavyowatakasa ili wawe watakatifu. Lakini aliwaokoa kwa neema moja. Alipowafikisha Horebu akawakutanisha na sheria. Akasema wekeni madhabahu, wekeni madhabahu hizo, weka hema kutania, nionane na ninyi hapo, niwatakase, niwaonyeshe namna ya kuwatakasa. Kinachoanza ni kuokolewa kwa neema. Lakini angalia pia katika Kalvari. Angalia skrini hapo. Ni katika mlima wa Kalvari Yesu alikumbatia mdhambi. Ni kama alivyomtoa Mwisraeli nchi ya Misri. Ni pale Kalvari alipokutoa wewe na mimi. Kwa kuamini Yesu ametuokoa akatutoa. Sasa sikiliza, ni katika huduma ya patakatifu ndipo ambako sheria inakabidhiwa kwa wote walioungama na kutubu. Angalia jinsi ambavyo Mungu anafanya. Yaani dhambi tunakumbatiwa, wadhambi wanaotubu katika mlima wa Kalvari, lakini katika patakatifu tunapewa torati, tunapewa sheria, tunapewa ambayo ni haki na msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Haki pale ndipo tunatamkwa, tunapatanishwa na yeye. Hilo ndilo linalofanya. Ndio maana Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15 neno la Mungu linasema, na hii ni kauli ya Yesu, mkinipenda mtazishika. Watu wao wanasoma hawaelewi. Ibilisi anataka tusijue, ila Yesu ana ajenda ya kutusaidia kujua. Mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Watu hawajajua ni nini. Maana yake ni hivi, mkinipenda, kwa maana jinsi Mungu alitupenda. Na hii anachosema mkinipenda, mkisema mmenipenda, hey, mtarudishwa kwenye amri. Yaani Kalvari ndiyo inayoweka wazi habari hizo na inaturudisha Kwa ajili ya upatanisho mtashika amri zangu. Lakini Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema katika hili twajua ya kuwa twamjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni nani? Ni nani? Ni mwongo, wala kweli haimo wapi? Ndani yake. Yani huyu ni Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa mwisho mwishoni mwa karne. Ndio maana wanaosema Yesu alipokufa aliondoa sheria, ninajiuliza mara mbili, mbona Yohana mwenyewe aliyekuwepo pale msalabani na akamchukua na Mariamu wakaenda akamlea, kama ndivyo alivyofanya, mbona anasema kwamba katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Halafu akasema yeye asemaye ninamjua Bwana Yesu, ninamjua Mungu na hazishiki amri zake, ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni muongo, wala kweli haimo wapi? Wapendwa, msimsikie shetani. Shetani ni muongo, ndiye anayewaambia watu acha sheria ya Bwana, acha amri zake. Na Biblia inasema unamjua Mungu? Hey, kama unamjua Mungu, Biblia inaeleza hivi, mkinipenda mtazishika sheria amri zangu. Kisha Yohana akasema hii ndio kumjua. Kama unamjua Mungu, tunajuaje umemjua? Biblia inasema ukishika amri zake. Watu na Yesu mwenyewe anajua wewe unamjua Mungu. Lakini wanaosema nampenda Bwana Yesu, bado Biblia Yesu akasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Wale wanaomjua, ukimjua utazishika amri zangu. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana, angalia hapo kwenye screen. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5, uone kila ambacho anaandika Yohana wa Patmo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 3 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana huku ndiko kumpenda nani? Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Aha. Sikiliza wapendwa, yani ukiwa unampenda Mungu kabisa kwa dhati, anasema huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio. Unajua mbingu zinatushangaa tunapoona watu wanasema amri za Mungu ni ngumu, amri za Mungu ni ngumu. Sikiliza ndugu zangu, Mungu hawezi toa amri halafu akasema ni ngumu. Huku ndiko kumpenda Bwana, na kwamba tuzishike amri zake, na amri zake sio, amri zake sio. Sijawasikia kule Songea, amri zako sio. Sijasikia kule Burka, amri zako sio nzito. Na alafu naendelea kunukuu, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Yaani mtu akisema nina imani ya Yesu, anasema aha, kama una imani ya Yesu inayoshinda ulimwengu, huyo anampenda, na mwenye imani hiyo anashika amri za Mungu. Na huyo mwenye amri za Mungu sio muongo. Mwenye amri za Mungu anamjua Mungu. Mwenye amri za Mungu anampenda Yesu, na mwenye amri za Mungu ndiye mwenye imani inayoshinda ulimwengu. Haleluya! Jioni ya leo hii ndiyo habari njema. Makabidhiano yanapoendelea, sikiliza hapa. Watu wanatafuta njia ya kukimbilia anasa za dunia, ndio maana wanaikimbia sheria ya Bwana. Wanatafuta anasa. Kwa sababu hiyo wanajitia ganzi kwa madawa ya morphine, ili ya madawa ya morphine ya uongo, ili wasishike amri za Bwana. Wanajisaulisha wanajiondoa kwenye nia ya Bwana. Lakini jambo la pili, wanadumaza hisia zao kwa mvinyo, kwa karamu na tafrija na kwa starehe. Wanadhani hivyo vitu, wakishakunywa mvinyo, wakisha starehe, wanadhani amri za Mungu hazipo. Yaani usijisaulishe, ni udanganyifu tu wa shetani. Lakini vile vile wahubiri wanapotosha, wanaposema sheria ilifutwa Kalvari, wanapotosha. Matokeo, dhambi inamaliza watu wa Mungu kwa kuhubiri uongo kwamba sheria hamna, ilifutwa. Hao Ibilisi anawafurahia, Anawasherehekea, maana wanaendeleza uongo wa shetani. Lakini pia wako wanasiasa wanaopuuzia sheria ya Bwana. Wanapopuuzia sheria ya Bwana, dhuluma inajitukuza, watu wananyanyaswa maofisini, wananyanyaswa mahakamani, haki hawatoi. Ukiona hivyo ujue wenye dhamana ya kushikilia sheria ya Bwana wamepuuzia. Jamii inateseka kwa sababu ya dhuluma, ukatili unaendelea. Na hii ndio ambayo kwa nini Biblia inaeleza kuna aina kubwa mbili za watu. Aina kubwa mbili za watu. Kundi la kwanza ni wale ambao wanaruhusu mapenzi ya Mungu yatawale katika maisha yao. Hilo ni kundi la kwanza. Wale wanaojisalimisha ili Bwana afanye makabidhiano, wanaoruhusu mapenzi ya Mungu yatawale maishani mwao, wanaoruhusu sheria ya Mungu iwe ndio inaongoza maisha yao. Lakini kundi la pili ni wale ambao Mungu anaruhusu mapenzi yao yatawale maisha yao. Jioni hii waweza chagua, lakini Kalvari inamkumbatia mdhambi, patakatifu pa mbinguni panatusafisha kwa sheria yake, panatuunganisha kwa sheria yake. Na kwa sababu hiyo, hii ndio jioni ya pekee. Wale wanaohubiri neema halafu hawajali sheria ya Bwana wanafananisha kama kielezo hiki. Hebu angalia kielezo hiki cha pekee, usikiliza vizuri, uangalie ambacho ni cha ambulance. Ukione kielelezo hiki, wale wanaosema neema yatosha, hatuhitaji sheria, sikiliza kielezo hiki kinanisaidia kuweka wazi juu ya jambo hili. Hebu angalia kielezo hiki cha ambulance. Sauti hiyo bado haijasikika huku naona. Hebu kirudie, kirudie, kirudie kielezo hicho. Hiyo ni demonstration ya Suma JKT wakiwa wana demonstrate, wanaeneza. Hiyo ni ambulance. Kuna mtu ambaye sasa amepata shida. Hiyo ni ambulance. Hiyo ndio watu wanaosema wanaishia tu pale. Sasa ambulance inafika, inamchukua aliyepata shida, inamuingiza ndani, inampeleka hospitali. Sasa hebu angalia jambo hili la pekee. Ngoja nimalizie tu kidogo nikuonyeshe kitu cha pekee hapa, uone kwa nini makabidhiano ni ya muhimu sana na usidharau. Asante. Wewe unaposema neema, neema naifananisha na ambulance. Nisikize vizuri. Ambulance inaingilia kati kwa kile kilichotokea ili kuchukue wewe na mimi niingie ndani ya ambulance. Kwa bahati mbaya watu wanafikiri neema ukishaingia ndani ya ambulance halafu unasema tayari Bwana ameniokoa, Bwana amenitakasa. Hapana, neema ni kama ambulance inayokuja na kuwachukua wanadamu katika mlima wa Kalvari. Ilikuwa ni ambulance ya kuchukua wasiojitambua. Ndio maana Warumi ile sura ya 5 mstari wa 10 mstari wa 8, Mungu alionyesha pendo lake kwetu sisi kwamba alikufa tungali wenye dhambi, tungali wagonjwa wa kiroho, tungali bado dhambini. Mungu alileta ambulance, alileta neema. Lakini ambulance inapokuja, inapotuchukua haibaki pale, inatupeleka wapi? Inatupeleka wapi? Inatupeleka wapi? Inatupeleka hospitali. Pale ndipo unaingia kwenye chumba, kama umevunjika mguu ufanye operation. Pale ndipo unakutana na daktari ili wakugange, ili wakutibu, halafu uwe sawa, uwe na afya njema. Neema ni ambulance inayotukuta tumekuwa na majanga, tumeharibikiwa afya zetu, tumekosa, tumejiharibu. Ambulance inatuchukua kisha inatupeleka katika hema ya upatanisho. Pale ushonaji unafanyika, pale kwenye ondoa majeraha yanatokea, kwenye kuweka oili inawekwa, weka hiki na kile, piga bandage hapa, weka ganzi upande huu. Hapa yuko theater, chumba cha upasuaji, maana ameletwa na neema. Na neema ikishafika pale, pale ndipo kiti cha rehema Kiti cha enzi, kiti cha hukumu, pate vikiwa pamoja. Yuko pale daktari ambaye huduma inafanyika ili wasafishwe waliomwamini Yesu, watakaswe, wawekwe mbali na uovu. Na ndiposa sasa uovu wao wa kutoshika sheria, dhambi zao za kuvunja sheria, makosa yao ya kutolinga kwenye shabaha. Unajua yoyote ni maneno matatu yanayohusiana kudharau amri ya Bwana, kupindua neno la Bwana, kukanyaga sheria yake. Na kwa kuwa walipokanyaga wakaviringita, wakavunja shingo, wakavunja kiuno, wakateguka, wakajitoa michubuko, neema ikaja ikakuzoa pale Calvary. Peleka hospitali, peleka theater, operation ifanyike ili umtakase huyu, tabia yake ifanane na ya Yehova. Kisha kilicholeta majeraha, kilicholeta ajali, kilicholeta makosa, kilicholeta maovu, peleka kwa Azazeli, rudishie shetani. Hapo ndipo makabidhiano yanafanyika. Kabidhi Yesu leo. Fanya hivyo leo, jioni ya leo. Na Yesu anajua anakokwenda kukukabidhi. Atakukabidhi kwa Baba juu ya kiti cha rehema, atakukabidhi kwa sheria ulipoharibikiwa, na kisha pale utakarabatiwa, utatengenezwa ili ufanane na Mungu muumbaji wako. Kisha ile dhambi uliyofanya, makosa uliyofanya, uasi uliofanya, Yesu anachukua, anaenda anarudisha kwa Azazeli. Hii ni huduma na ni nyayo za kukabidhi. Kabidhi, kabidhi jioni ya leo. Kabidhi Yesu maisha yako, kabidhi Yesu dhambi zako, kabidhi Yesu makosa yako, kabidhi Yesu maovu yako. Na Yesu ni champion, ni bingwa, ni mtaalamu wa kuhamisha dhambi toka kwako na irudishe hekaluni. Nenda kwa Baba mbele ya kiti cha enzi kwenye sanduku la agano. Kutokea hapo ataichukua. Wakati wewe na mimi ametuacha pale, tumeshapona, tumeshashonwa, tumeshatabishwa, tuko sawa. Kisha yale makosa yanaenda kwa yule mbuzi wa Azazeli. Na hii ni nyayo zinasubiri umkabidhi. Mkabidhi leo na yeye atakukabidhi kwa Baba ili akukarabati ufae kuishi sawasawa na neema ya Yesu, sawasawa na sheria yake, sawasawa na kile alichoagiza. Ndiposa hii katika hili twajua ya kwamba tunampenda Mungu, twajua ya kwamba tunamtii yeye, twajua ya kwamba tunamjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Tuko theater, tunakarabatiwa, tunatengenezwa ili tabia ifanane na mzee wa siku. Kabidhi Mungu leo, na yeye atamkabidhi shetani. Mkimkabidhi dhambi zako leo, atazikabidhi kwa shetani. Na hii ndio habari njema. Na ikiwa ni shauku yako popote ulipo, ni kwamba nakabidhi maisha yangu, na halafu Yesu utakapofanya hizo huduma ukabidhi hizo dhambi kwa shetani alizonisababishia. Jioni ya leo simama nyayo katika kukabidhi. Hii ni saa ya kila mmoja akabidhi dhambi zake kwa Yesu Kristo, kuhani mkuu, pale Buruka kwenye kituo, pale Songea, pale Tunduma, pale Mbeya, pale Mwanza, pale Mara, pale Kikuyu, Dar es Salaam, pale Morogoro kwenye vituo, kokote uliko, fanya makabidhiano, fanya makabidhiano. Dhambi zako Yesu anazingojea kama ambulance, alafu atakuchukua akupeleke theater, akukabidhi kiti cha rehema, akukabidhi sanduku la agano ili uishi sasa na sheria yake. Maana baada ya hapo atakuacha hapo ukiwa safi unang'aa, kisha atarudisha hizo dhambi kwa shetani aliyezileta katika dunia, aliyosababisha nikatenda. Na kama ni shauku yako, natoa maisha yangu nikafanane na sheria yako, nikubali sheria yako maishani, nipokee sheria yako maishani. Hebu tembea jioni ya leo kule kwenye vituo, tembea kule Tanangozi, tembea jioni ya leo kwa mara ya kwanza kabisa maishani mwako, na sema nakubali sheria yako. Na kuna ubatizo, wote wanaofanya hivyo wanafanya makabidhiano. Fanya makabidhiano jioni ya leo. Tembea, tembea kama mtu anayekabidhi mafaili. Kabidhi maisha yako kwa Yesu, kabidhi jioni ya leo. Yesu atakabidhi wewe mwenyewe kwa Baba na atakabidhi dhambi zako kwa yule shetani. Tembea jioni ya leo kule kwenye vituo, tembea kule Sanawari, tembea kule Odonyo Sambu, tembea kule Resoiti, tembea kule Tanga, tembea Lushoto, tembea jioni ya leo. Tembeeni watu wa Bwana, kabidhini Yesu na yeye atakukabidhi kwa Baba na atakabidhi kwa sheria yake, na kisha dhambi ulizo nazo atazikabidhi kwa shetani. Haleluya! Jioni ya leo tembeeni, jioni ya leo tembeeni watu wa Mungu. Sheria ya Bwana, sheria ya Bwana inafanya makabidhiano. Neema inapokukabidhi, tembea, Tembea kwenye kituo hapa Morogoro, tembea, tembea kule Msamvu, tembea, tembea, tembeeni jioni ya leo, tembeeni tu jioni ya leo, tembea jioni ya leo kokote uliko, ukiwa uko nyumbani kwenye skrini yako unatoa maisha yako, tembea jioni ya leo. Tembeeni, tembeeni watu wa Bwana, tembeeni, tembeeni kule Lake Tanganyika, tembeeni, tembeeni, tembeeni kule Ruvuma, tembeeni kule Lindi, tembeeni. Yesu anatafuta, anasubiri umkabidhi, kabidhi dhambi zako, mkabidhi fadhaa zako, mkabidhi majeraha yako. Yeye amekuja na ambulance, neema inayookoa, atakukarabati, atakuondoa kwenye hatia. Tembea pale ulipo, tembea tu kwenye kituo pale, tembea watu wa Bwana, mtie moyo yule uliyesimama naye kwamba twende, twende, tembea naye tu kwenye kituo pale, tembea, tembea pale Riverside, tembea, tembea pale Magadirisho, tembea, tembea pale Maji ya Chai, tembea, tembea kule Tukuyu, tembea, tembea pale Dodoma, tembea pale Dodoma Central, tembea, tembea pale Kikuyu, tembea, tembea pale Sanawari, tembea, tembea pale Buruka, tembea pale Mbauda, tembea jioni ya leo, tembea, tembea jioni ya leo. Kabidhi Yesu maisha yako, mkabidhi dhambi zako, na yeye anajua pa kuzipeleka. Tembea. Hii ni siku ya makabidhiano, na nyayo zinaalika watu wafanye makabidhiano. Fanya hivyo jioni ya leo. Tembea, tembea pale ulipo, tembeeni jioni ya leo, tembeeni jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Wakati mchungaji anakuja kuomba, mchungaji kaja anakuja hapa kuomba kutokea mtaa wa Bwemba kule Mara Conference. Wakati anakuja kuomba jioni ya leo, usifungiwe nje. Yesu anasubiri umkabidhi. Tembea umkabidhi, atakupatia matibabu, utafanana, maana sheria yake sio ngumu. Atakupeleka theater. Yeye ndiye anayejua kuwafanya watu wang'ae. Jioni ya leo tembeeni pale mlipo, kule Bwasi tembeeni, Chimati Makojo tembeeni, kule Buringa Kome tembeeni, kule Nyasura tembea, kule Bariri tembeeni, tembeeni kule Bunda mjini, tembeeni jioni ya leo, tembeeni jioni ya leo, tembeeni kule Chiringe, tembeeni kule Maji ya Chai, tembea jioni ya leo, tembeeni kule Michese, kule Michese tembeeni, tembeeni jioni ya leo. Bwana anasubiri na haleluya. Jioni ya leo kila mmoja amemkabidhi Yesu, umemkabidhi Yesu dhambi zako, fadhaa zako, hatia zako. Ambulance imekuja, nyayo katika makabidhiano. Asante Yesu. Pastor Kija, kuja karibu kwa sala mnapoomba kwa ajili ya watu wake. Mungu awabariki.
Kila jicho likiwa limefumbwa. Baba mwema, tunakurudishia sifa na shukurani kwa sababu wewe uliye Mungu, kupitia nyayo zako watu wako katika vituo mbalimbali ulimwengu mzima wamepiga hatua kukufuata. Sifa na utukufu vikurudie Mungu wetu. Tumepiga hatua tukiwa wanyonge katika kituo hiki cha Kihonda, mahali mahali kule katika miji na vijiji, tukikuhitaji Yesu. Tunahitaji sisi tulio wanyonge binadamu, tunakuhitaji Yesu ubebe mizigo yetu. Tunahitaji Yesu ututue mizigo yetu. Tunakuhitaji Yesu. Tumelemewa, tumeugua, tumenyanyaswa, tumehangaika. Jioni ya leo, ikiwa kuna mtu amekuja na mizigo yake leo, asirudi kama alivyo. Kupitia somo la jioni ya leo, leta utakaso katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu aliyepiga hatua leo, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya baba huyu, ututakase. Kisha Yesu utubadilishe na kutufanya tufae. Utufanye tufae. Tupe tabia nzuri, tusing'ang'anie dhambi. Tukuinue Yesu ili utuinue kwa wakati wako. Asante Yesu kwa sababu unatupenda.
Asante Yesu kwa sababu wana na binti zako wamekufuata katika nyayo yako. Yesu, tukanyage pamoja nawe milele na milele. Kwa jina la Yesu tumeomba kwa imani, amina.
Amina.